Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salatullahi wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Miongoni mwa maswali yanayoulizwa sana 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 ni swali hili lifuatalo. Je, ikitokea ndoa imefungwa, na watu hutoa mpaka mfano wa kupata ajali, ndoa imefungwa, bwana harusi anaelekea kwake na usafiri wake yumo ndani ya gari, lakini bado hawajafika nyumbani na wala hawajakutana katika tendo la ndoa na mkewe. Njiani akapata ajali, bwana harusi akafa, bibi harusi akabaki. Yani mwanamume akafa, mwanamke akabaki. Lakini ile ndoa akdi tayari imeshapita, tayari ndoa imeshafungwa, ijab na kabul zimeshapita, masharti yote yameshatimia, ndoa imeshasihawa, ameshakuwa mke na mume, lakini mume hajawahi kumwingilia mkewe, akafariki. Inawezekana, na kesi kama hizi zimeshatokea. Watu wanajiuliza, je, huyu mwanamke atakaa eda? Je, mwanamke huyu atarithi? Je, mwanamke huyu atapewa mahari yake na hajaingiliwa na mumewe? Naam. Jawabu ni kwamba watu wanachanganya masala mawili hapa, wanachanganya baina ya mtu kufiwa na mumewe, yani mwanamke kufiwa na mumewe, na suala la mwanamke kuachwa na mumewe, yani suala la mwanamke kufiwa na mumewe kabla ya kuingiliwa na mwanamke kuachwa na mumewe kabla ya kuingiliwa. Na haya yako tofauti, yana kesi tofauti. Ikiwa mume atakufa kabla ya kumwingilia mkewe na ndoa imeshafungwa, iwe kwa ajali, iwe kwa maradhi, iwe kaanguka tu ghafla, muda wake umeshafika, basi huyu mwanamke si ameshaolewa, hajaingiliwa tu. Basi mwanamke akiwa ameshaolewa, yuko ndani ya ndoa, hata kama hajaingiliwa na mumewe, hata kama hajakutana na mumewe, atakaa eda miezi 4 na siku 10 kama kawaida, eda ya kufiwa. Atarithi kama kawaida na mahari yake atapewa kamili. Ikiwa mahari yalitajwa mathalan milioni 2, atapewa milioni 2 zake, ikiwa kama hajapewa. Na ikiwa hayakutajwa atapewa mahari yanayolingana na yeye kwa mujibu wa eneo ambalo yupo. Mfano kama kwetu hapa tunajua mahari ya mjane 500,000, 6, 7. Mjane huyo labda awe bado mdogo kweli kweli na mzuri kweli kweli, ndo milioni 1, ndo kwa hapa kwetu, ndo urfu yetu. Lakini mwari awe anavyokuwa, ikiwa hajaolewa kuanzia milioni 2, labda ukamatiwe kwa nguvu. Na hiyo ukikamatiwa kwa nguvu ndo unaweza ukapandishiwa kabisa, ukaambiwa utoe milioni 5, mtoto watu umemharibu, utamuoa huyu na milioni 5 utatoa hapo. Unapigwa na faini kabisa, mahari na faini juu. Kwa hiyo hili lisiwachanganye watu, hili lisiwachanganye watu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Baqara aya 234, walladhina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Wale waliokufa na wakaacha wake, basi hao wake watangojea miezi 4 na siku 10, watangojea, yani watakaa eda. Hapa Allah kasema moja kwa moja, kataja suala la mume kufa, mwanamke anakaa eda wakati yupo katika ndoa, bila ya kujali Ameingiliwa au hajaingiliwa. Na ikiwa itatokea hivi, ikiwa itatokea mwanamke ameachwa talaka ya kurejea, ameachwa lakini talaka rejea, yani mfano talaka ya kwanza au ya pili ambayo mume anaweza kumrejea, na wakati huyu mwanamke yupo katika eda mumewe akafa, lakini ameshaachwa, lakini talaka rejea, yupo katika eda mumewe akafa. Hapa atakachokifanya huyu mwanamke atahama kutoka kwenye eda ya kuachwa, atakuja kwenye eda ya kufiwa. Kwa hiyo patahesabiwa tokea siku alokufa mume, patahesabiwa miezi 4 na siku 10, na huyu mwanamke atarithi kama kawaida. Na ikiwa mwanamke kaachwa talaka ya moja kwa moja, yani talaka isiyokuwa ya rejea, mfano talaka ya tatu, basi akifa mumewe pale, hata kama yuko kwenye eda, hatoibadilisha akienda kwenye eda ya kufiwa, hatomkalia eda mumewe, bali ataendelea ile ile eda ya kuachwa na wala hatorithi. Na ikiwa mume amemwacha mkewe talaka ya tatu, lakini kamwacha katika maradhi yake, wanasema ulama, yani mume kamwacha anaumwa, anajiona anaumwa haya maradhi ya kifo, akamwacha mkewe ili amnyime urithi. Basi katika hali hii atakapojulikana kwamba lengo lake ni kumnyima mwanamke urithi, mwanamke huyu atarithi, atapewa mirathi. Kwa hivyo kadhia zipo hivi. Kwenye swali letu la msingi ni kwamba mwanamke mumewe amekufa kabla ya kumuingilia, atakaa eda kama kawaida, atarithi na atapewa mahari yake, na eda hii atakayokaa ni eda ya kufiwa. Sasa mtu anauliza, sasa anakaa eda ya nini? Kwanza Allah kishasema, huwezi ukauliza anakaa eda ya nini. Allah kishasema. Halafu eda sio maana yake kwamba ni kutazama mtoto tumboni tu. Eda yenyewe kwanza ni ibada. La pili, ndani ya eda pia kuna kujiliwaza, lakini pia kuna hikma nyinginezo. Miongoni mwa hikma za eda, mfano tutoe mfano huu sasa. Mwanamke na mwanamme, mume amekufa ghafla, yani mume ameenda kuoa bwana harusi, ghafla akafa kabla ya kumwingilia mkewe. Halafu ndo ingelikuwa sheria ya Kiislamu mathalan hakuna eda hapa, mwanamke siku ya pili anaolewa. Huyu mwanamke kuna uwezekano watu wakamdhania kwamba kapanga mipango ya kumuua mumewe. Baada ya kunini tu mumewe wiki iliyofuata kaolewa, au siku ya tatu yake au ya pili yake kaolewa. Yule alikuwa na mipango ile ya kumuua mumewe, alikuwa hamtaki yule. Kwa hiyo angalau kukaa miezi 4 na siku 10 kidogo kutaleta taswira nzuri baina ya kifo cha mume na huyu mke. Lakini kiufupi Allah amehukumu hivyo kwamba mwanamke ambaye mumewe kafa akaeda, haijalishi awe ameingiliwa au hajaingiliwa. Na hayo ndiyo anayoyasema ulama. Sasa hili lisichanganywe na mwanamke utakapompa talaka. Mwanamke ukimpa talaka na hujamuingilia, maana inawezekana mmeingia ndani, umemuoa mwanamke ukamuona kwa sura yake nini mzuri, lakini unaingia ndani mnafika tu ndani anakuja kukwambia maneno mabaya, au unapewa taarifa bwana mkubwa huyo ana ukimwi, ndio maana alikuwa anakukwepa kwepa hataki kupima, ana ukimwi huyo. Unathibitisha lile jambo ana ukimwi, una ukimwi kweli, unampa talaka yake, nimekuacha, kumbe una ukimwi, unataka kuniua. Au unapata taarifa kwamba ana maradhi mengineyo mabaya, au anakuudhi tu mathalan, anakuambia neno linalokuudhi, au wazazi wake wanakuambia neno linalokuudhi, unaona bora haina haja hata kumgusa mwanamke, bora namuacha. Sasa ukimwacha mwanamke ambaye hujamuingilia, huyo mwanamke hakaieda wala hakuna chochote, wala huwezi kumrejea wala hakurithi kama utakufa. Sasa kesi hii ni ya kuachwa mwanamke bila ya kuingiliwa, hapa ndo hakaieda. Lakini mwanamke ambaye mumewe kafa, hata kama hajaingiliwa atakaeda. Na hivyo ndivyo wanavyosema ulama. Ukirejea katika kitabu Al-Mughni cha Ibn Qudama rahimahullahu, juzu ya 8 ukurasa nambari 115, anasema Ibn Qudama, ajma'a ahlul ilmi, wamekubaliana wenye elimu, ala anna iddata al-hurra, Juu ya kwamba anna iddata alhurrati almuslima, eda ya mwanamke huru Muislamu, ghairi dhati alhamli, ambaye si mjamzito, min wafatin, eda ya kufiwa, min wafati zaujiha, eda ya kufiwa na mumewe inayotokana na kufiwa na mumewe, arba'atu ashhurin wa ashr, ni miezi 4 na siku 10, kwa sababu eda ya kwa mwenye ujauzito itakuwa eda yake mpaka ajifungue. Sasa yule ambaye hana ujauzito ni miezi 4 na siku 10. Anasema Ibn Qudama, madkhulan biha au ghaira madkhulin biha, awe kaingiliwa mwanamke awe hajaingiliwa, atakaa eda. Na hilo hajalisema Ibn Qudama peke yake, bali pia maneno kama hayo ameyasema Ibn al-Mundhir rahimahullah, ukirejea katika kitabu Al-Iqna' juzu ya kwanza kurasa 324. Kadhalika ameyasema hayo Ibn Hazm katika kitabu Maratibul Ijma' ukurasa wa 76. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.